Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes, ni usiku wa manane hapa tulipo ni Airport Dar es Salaam, Terminal 3, Julius Nyerere International, sehemu ambapo Young Africans wamewasili hapa kwa ajili ya safari kuelekea nchini Algeria kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad, mchezo utakaochezwa siku ya Ijumaa tarehe 24 katika uwanja wa Away. Young Africans anaondoka hapa akiwa na kundi dogo la wachezaji, na hii ni kwa sababu wachezaji wake wengine wako kwenye timu za taifa. Tumepiga story na Ali Kamwe, ametuambia mengi kuhusiana na kikosi cha Young Africans. Ali Kamwe, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Poa poa.
Na mimi niweke begi langu chini hapa kwenye begi lako.
Ah, Jadu.
Siku hizi mambo mazuri na mabodyguard nyuma wanakulinda, wanamlinda semaji.
Kwa nini? Hamna, hamna. Hamna. Wananchi wa kawaida. Hamna, wananchi wa kawaida. Niambie.
Safari kuelekea Algeria, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza kabisa wa hatua ya makundi. Wana Yanga, hii ladha ya hatua ya makundi wajipata kwa muda mrefu. Kikosi kipoje? Mnasafiri vipi? Wengine wako national team, naweza kupata maelezo kidogo.
Yes, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama na tumeifikia siku yetu ya safari ya kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Algeria. Tutaondoka mafungu mawili. Grupu ya kwanza ni hii ambayo unaiona hapa. Hawa ni wachezaji ambao hawakuitwa kwenye timu zao za taifa, walikuwa waendelea na mazoezi chini ya Miguel Gamondi. Na kundi la pili itaondoka kesho baada ya majukumu yao ya timu ya taifa. Nafahamu namba kubwa ya wachezaji wa Young Africans ipo kwenye timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo itacheza mchezo siku ya kesho dhidi ya Morocco. Kwa hiyo tunaamini baada ya mchezo huo inshallah matokeo yatakuwa mazuri, watakuja kuungana na timu nchini Algeria. Kwa hiyo hili ni kundi la kwanza, lakini kuna kundi la pili ambalo itaondoka kesho pia kuja Algeria.
Bila shaka kundi la kwanza mlikuwa mnalitizama vizuri katika kiwanja cha mazoezi. Ari na morali ya hawa ambao wanaondoka hii leo ipoje kuelekea katika mchezo huo dhidi ya CR Belouizdad?
Benchi la ufundi lilikuwa lina track makundi yote mawili. Kuna track makundi yote mawili kwa maana kundi hili la kwanza ambalo limebakia hapa ilikuwa ni rahisi wao kuona na kutoa maelekezo ya kiufundi, lakini yale makundi mengine kwa maana wachezaji wa kwenye national team ilikuwa tuna track kwa ajili ya kuangalia fitness level yao iko vipi. Tusingetamani kuona mchezaji wetu katika national team labda fitness yake ina drop, pengine tunafuatilia kuona kama kuna zile minor injury unapata, jinsi gani tunaweza tuka resolve kwa haraka. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi kutoa hii michezo na kwenda kuchezwa kesho kwa players wetu waliokuwa timu ya taifa wote wako salama, na hawa wanaosafiri pia wako salama, na mwalimu amejiridhisha kuhusu timamu wao wa mwili. Kwa hiyo tunaamini inshallah hawa wanakwenda kupambana kuhakikisha tunakwenda kupata matokeo mazuri kule Algeria.
Ali, umependeza sana na tumsifie sheria ngoi, tunaweza tukasema hivyo.
Hii sio jezi ya kimataifa Yanga. Oh, una beti.
Nini nini?
Oh, yeah, hii sio jezi ya kimataifa Young Africans. Uzi mpya wa Yanga tutauzindua inshallah. Leo si ndio Jumanne leo? Tutauzindua Jumanne, tunatafuta muda. Tutauzindua saa 5 usiku. Uzi mpya wa kimataifa wa Yanga, hii ni rasmi, tutauzindua saa 5 usiku siku ya Jumanne. Maana wakati majukumu ya national team yaendelea pale, tutaweka jambo letu hewani.
Wananchi wataupataje? Bei gani?
Bei ya kimataifa ya jezi ya kimataifa ya Young Africans ni shilingi 50,000 kama tulinunua msimu uliopita na msimu huu tunanunua hivyo hivyo. Safari hii kuna utaratibu tofauti kidogo wa kutaka wanachama wetu, mashabiki wetu, kama tulivyofanya kwenye jezi za msimu, kutakuwa kuna namba ambayo watu watatoa oda zao kwa haraka. Kwa watoa oda zako mapema, baada ya hapo mzigo unakuwa ukitoka tu unaweza kutumiwa kote ulipo upate. Lakini jezi ni shilingi 50,000 na tutazindua leo usiku.
Ni hamu ya mashabiki wa Young Africans kuwa kwenye nafasi nzuri kwenye ligi hii ya mabingwa barani Afrika, hasa kwenye hatua hii ya makundi, kwa sababu ni muda mrefu tunaweza tukasema. Nini mashabiki wakitegemee mkiwa away na pia mkiwa nyumbani, mashabiki wategemee nini?
Tunataka kufanya vizuri kwenye Champions League msimu huu na ndiyo kiu ya kila mshabiki wa mwanachama wa Young Africans. Tunataka tufanye vizuri katika level ya kufika katika hatua ambazo timu zote Tanzania hazijawahi kufika, na hawezi kufikia kama hawezi kufanya vizuri pia kwenye group stage. Huu mchezo wa kwanza wa ugenini ni mchezo muhimu kwetu sisi, ni mchezo muhimu kwa sababu unakwenda kutupa direction ya nini tutegemee kwenye mchezo wa pili. Nakumbuka last time tunacheza CAF Confederation, mchezo wa kwanza tulipoteza goli 2-0 mapema kabisa. Mchezo ule kwetu sisi ulitupa funzo la kuja kujiandaa vizuri kwa mchezo uliofuatia, na Mungu akatusaidia tukaja tukamaliza kwenye kundi letu tulikuwa vinara. Kwa hiyo huu mchezo pia wa kwanza tunakwenda nao kwa makini kwa sababu ni mchezo muhimu. Baada ya hapo tutakuwa Dar es Salaam, mechi dhidi ya Al Ahly Disemba 2. Kwa hiyo michezo miwili, huu wa kwanza wa ugenini na mchezo unaokuja wa Dar es Salaam dhidi ya Al Ahly ni michezo miwili muhimu kwetu sisi. Nini mwanachama anatakiwa afanye kwa mchezo huu? Wanaosafiri ni wachache sana. Kwa hiyo wengi watakaobakia Dar es Salaam, jukumu lao kubwa ni kuiombea dua timu yao. Lakini wale ambao watabakia hapa tena, jukumu lao kubwa ni kujiandaa na mechi dhidi ya Al Ahly ya Disemba 2 ambayo itakuwa ndio mechi yetu ya kwanza ya nyumbani na ndio mchezo ambao tutatafuta ushindi wa kwanza wa nyumbani, kujiweka mazingira mazuri kwenye kuzichukua zile pointi 9 za nyumbani. Hizi pointi za away zinakwenda kimahesabu. Last time tulichukua pointi 4 ugenini. Tulishinda mechi na Mazembe, tukatoka sare na Bamako. Lakini tulikuwa tayari na msingi wa pointi nyingi nyumbani. Kwa hiyo msimu huu vile vile tutaangalia jinsi ya kutafuta hizi pointi za away, lakini focus kubwa, target kubwa ya Young Africans ni hizi pointi 9 za nyumbani kwanza uwe nazo, alafu ndio utakuja kujumlisha na za away. Umepata 3, umepata 1, unajazia kwenye zile ambazo uko nazo.
Ali, tumeona uzi uliovaa lakini tukimwona mtu wa tofauti hapa anaitwa Wismo.
Bwana Mawe.
Unamwangalia sana Mauya.
Ana kazi na Waarabu.
Ana kazi.
Kavaa kikofia fulani hivi.
Kazi na Waarabu. Anaenda kwa vulua kidogo Waarabu, anavaa kofia kidogo.
Kibaragashia.
Swali langu sasa lilikuwa ni wananchi sasa hapa wamevuna bei gani kutoka kwa
Faridi.
Leo kapiga kapelo.
Umeaga nyumbani kaka? Unajua tunaenda tunatumia Turkish, kwa hiyo tunaenda Istanbul.
Uturuki.
Uturuki alafu
Yani tunaenda Ulaya
Bwana we,
narudi Afrika?
alafu tunarudi Afrika.
hapa ni Afrika.
Kwa hiyo mkinipigia pigia baadaye simu mjue mtakuwa mnawasiliana na mtu ambaye yupo
Tuko tunatumia WhatsApp.
Ulaya.
Ulaya. Sio mnajua niko Ethiopia naunganisha. Safari hii tunaenda Europe. Kwa baadaye nitawapa story za Ulaya, msijali.
Lakini kuna watu walifika pale msimu huu.
Turejee hapa Ali.
Nani kafika?
Walishia kufika ule msimu wa kuandaa, walifika pale.
Wakaenda kufanya nini?
Wameenda kujiandaa.
Mwambia tunaenda kukutana na Ottoman.
Ndo maana nimeona picha.
Tunaenda kukutana na Ottoman, tunaenda kujadili naye kidogo pale, tunakumueleza mipango yetu kidogo, alafu tunarudi Afrika.
Nilimwona Ottoman kuna picha amesalimia, anaambia hi.
Ottoman anafahamu ujumbe. Ujumbe umetapakaa duniani. Alafu mtoto huyu.
Tumeona mabango yamefika hadi Emirates, mabango yamefika hadi
Emirates mfikishia bango Arteta na Saka. Unajua Bukayo Saka alivyoona ile bango la shabiki ikabidi amfuate. Unajua tuna video tujapandisha tu. Bukayo Saka alienda kumuuliza shabiki, hii imetokeaje? Hapana, naona tu kuna tano kubwa, kuna nini? Akamwambia Mwalimu Nash, akamwambia bwana,
Tanzania.
huyu ni mnyonge wa huyu, alikufa tano. Kauliza hii timu hii iko anacheza ni netball, akamwambia hapana, ni football. Hawa walikuwa wanyonge wakapigwa tano. Bukayo Saka kapewa ujumbe wake. Kwa hiyo naamini Saka atakuwa amefikishia kina Martinelli pale, kina Partey kaenda kwa taarifa bwana, kuna mtu huko watu wamemnywa tano.
Imefika mpaka nje ya mipaka ya Tanzania.
Mpaka Emirates imefika na tunataka tuupeleke sasa hivi Camp Nou, tuupeleke Santiago Bernabeu. Tutapokuta watu ambao hawana taarifa tutawapa taarifa zetu.
kina Ashrafu wanayo kweli taarifa?
Ashraf nani?
Hakimi.
Hakimi anakuja hapa? Ah, taarifa anayo Hakimi. Hakimi unafikiri taarifa kwa hapa? Dar es Salaam chupaka mabango. Ah, ya press inazungumzia ya press.
Kwenye press kamtaja Samatta tu. Hata Sama.
Sasa. Ah, basi amekuwa na kifua. Akisema hiyo.
Kahifadhi.
Nipita mjini nimeona tano tano nyingi na shida gani? Angesema Hakimi.
Ali, msimu uliopita mlikuwa na mwenendo mzuri mpaka watu wakasema kwamba kushinda ugenini inawezekana na kushinda nyumbani pia inawezekana, kwa sababu nilipata matokeo katika baadhi ya mechi za
Ndio.
Macho hayo semaji, macho.
fahari ya macho.
Hali ya macho.
Watu wakasema kwamba
Mpaka tufike Uturuki. Mpaka tufike Uturuki kaka.
Mtakuwa mmechoka sana.
Umekosa vitu vyote, hata jina. Umekosa namba, hata jina. Utakuwa uzembe huo. Unasema tulikuwa na mwenendo mzuri.
Mlikuwa na mwendo mzuri katika mechi za ugenini. Bila shaka na hii pia inawapa chachu, ijapokuwa mashindano ya msimu huu ni tofauti na yale ya msimu uliopita.
Sisi tunajua tumeshasahau ile ni historia imeshawekwa, lakini hatutembei nayo kwenda nayo msimu huu. Ndio maana yaliyotokea msimu uliopita tumesha package, imekuwa kwenye historia, mambo yake yamekuishi. Hatuingii na pressure yoyote ya kwenda kuprove kitu chochote. Target kubwa ni sisi tuende kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunakwenda kuvuna kuanzia kwenye mchezo huu wa Belouizdad. Ndio target zinaanzia hapo, mipango inaanzia hapo. Hatutembei na ile historia ya msimu. Tukitembea nayo ile itatuongezea pressure, alafu tutashindwa kujiandaa vizuri. Ile imeshakwisha last season, tumeshai package vizuri kwenye historia yetu kwamba tulikuwa na ushindi mwingi wa away, pointi za kutosha na tumemaliza. Lakini safari hii sasa tunajikita zaidi kwenye msimu huu wenyewe unakwenda tunatengeneza historia ya Champions League msimu huu wenyewe. Maswali yameisha eh?
Ali, mara ya mwisho kucheza katika ardhi ya Algeria ulikuwa ni mchezo wa fainali ya CAF Confederation. Kadhia mlioipata kutoka kwa mashabiki katika maeneo yenu ya hotelini mpaka uwanjani. Safari imejiandaje kwa kadhia kama hiyo?
Okay.
Kukabiliana?
Unajua nchi za kaskazini hasa hasa wa Algeria katika vitu ambavyo bidi uvitegemee ni kukutana na mashabiki ambao wamevurugwa. Yaani jambo la kawaida kabisa unapokwenda kaskazini. Lazima utegemee kukutana na hiyo pressure. Kwa hiyo mwaka jana ilitusumbua kwa sababu mchezo wa fainali tulitegemea patakuwa pana mazingira mazuri zaidi ya kiusalama kwenye hoteli yetu. Lakini msimu huu maana yake tunakwenda with experience kwamba tayari tunajua watu wanakoje, tabia zao zipoje. Kwa hiyo hakuna kipya kitakachotusumbua. Yaani sio tu mafataki, ikibidi safari hii hata waje waanzishe pale nje uwanja wa vita wapigane. Sisi tutakuwa tumetulia, tunawasubiri kwa ajili ya mchezo. Kwa hiyo yaliyotokea msimu uliopita, though tulikuwa tukashinda kwenye pitch, lakini yale yana lengo la kutufundisha kwamba unapokwenda kwenye nchi za kaskazini hasa Algeria, inabidi timu yako iandae na purukushani za ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo tuko tayari kukabiliana na hilo jambo.
Kwa kumalizia Ali, kwa mfano hapa wapo mashabiki wa Young Africans ambao wamekuja kuagaaga. Naona huyu pia yupo na bango hapa. Alisema bwana akija nitampa Ali alipeleke Ulaya.
Muhimu.
Lakini pia uzungumza nao ambao wanabaki Tanzania, bila shaka ile big screen. Alikuja na bango akasema Ali akija ili nampa alipeleke Ulaya.
Ujumbe ufike.
Sasa uzungumze nao na mashabiki ambao wanabaki Tanzania, bila shaka ile big screen itakuwepo, lakini pia neno lao kwa mashabiki kuelekea mchezo huu. Wamekuja nalo bana mpaka airport.
Wananchi.
Na Yanga. Liende Ulaya kwa Ottoman ile.
Liende Ulaya kwa Ottoman.
Aliniambia akifika tu Ally Kamwe ili hapa inabidi aende nalo Ulaya.
Ujumbe hujafika vizuri.
Halo, ndugu zanguni, mkitembea mtembee hivyo wawili wawili. Mtakuja kupigwa sasa.
Ulinzi tunao, tuko vizuri.
Hapa ipo.
Ipo.
Bwana, mimi nimewaambia mashabiki wa Young Africans.
Neno lako kwa mashabiki.
Wanajua kabisa tunayo timu bora, wanajua kabisa tunayo technical staff nzuri, wanajua wako na viongozi bora ambao wanaweza kuiandaa timu. Kwenye mechi hii ya ugenini, tunachokihitaji kikubwa kutoka kwao ni kuwa nyuma ya timu yao kwa maana ya kuisupport klabu yetu kwa kuiombea dua. Mwanachama wa Yanga pote ulipo, una dua yako, unaweza kuomba timu ifanye vizuri kwenye mchezo wa ugenini, fanya hivyo, hakuna shida yoyote. Wachezaji hao kwa sababu wapo kwenye mitandao watakuwa wanaona namna ambavyo mnapambana huko Tanzania kuhakikisha mnatuma ujumbe kwamba tuko pamoja na nyie kwenye mapambano ilipokuwa mmekwenda kucheza mbali. Lakini wachezaji hawa watakuwa wanafarijika zaidi wakiona tumeanza pia kujiandaa na mechi ya Benjamin Mkapa ya Disemba 2. Kwa hiyo watakuwa wanajua kwamba tupo huku na mashabiki akili yao ni kuvuna alama 6 kwenye hizi michezo miwili. Ndio kiu ya mashabiki wa Young Africans ambao wako nayo. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi, wanajua kabisa sisi ndio tumaini pekee la Tanzania inapokuja kucheza mechi za away kama hivi, tunakwenda kupambana na hatutawaangusha inshallah.
Wakutane Jangwani tarehe 24 pale.
Kwa ajili ya big screen eh? Sawa, haina shida.
Semaji, pia kesho kuna jambo kubwa la kitaifa, mechi ya kufuzu kombe la dunia Taifa Stars dhidi ya Morocco. Ni mechi kubwa kubwa sana.
Yes.
Kuna mtu leo alikuwa anasema wachezaji wakubwa wanakutana kwenye mechi kubwa kwenye press conference. Nini wito wako kwa mashabiki wa soka Tanzania?
Unajua Morocco, Morocco sasa hivi sijaangalia zile rank za FIFA, lakini nafikiri inaweza ikawa kwenye top 2.
Morocco ni miongoni mwa top 2 kwa maana zile rank za FIFA za timu za Afrika. Ni miongoni mwa timu bora barani Afrika. Imeshafanya vitu vingi vikubwa. Msimu uliopita ule mkuja mpaka msimu huu.
Na hata kwenye World Cup amefika nusu finali.
Kwa hiyo World Cup imefika nusu finali. Kwa hiyo cha kwanza ambacho Tanzania bidi wakifahamu, tunakwenda kucheza na giant wa Afrika based on current performance. Namba moja. Namba mbili, ukishamfahamu unacheza na giant haimaanishi sasa uwe muoga. Unaelewa eh? Kama umefuatilia vizuri press conference ya kocha wa Morocco, alionyesha kabisa kwamba ametambua amekuja kwenye taifa la mpira. Licha ya vitu vyote hivyo, lakini ndani ya moyo wake alizungumza kwa kinywa chake kwamba amekuja kwenye taifa la kimpira ambako mashabiki wake wako na hamasa kubwa kwelikweli. Kwa hiyo kama wale wameshaanza kuona mashabiki ni silaha kwa Tanzania, sisi tukaitumie vizuri hiyo silaha. Yaani tukaitumie ikiwezekana tujae ndani na nje. Bahati nzuri Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatuhakikishia eneo la mzunguko. Kwa lugha rahisi, ukifika pale unapewa tiketi unaingia, yani wewe usije na hela. Wahi tu pewa tiketi yako unadumbukia ndani. Kwa mzunguko kote pameshalipiwa. Kwa hiyo kule ndio kuna idadi kubwa ya watu. Kama wa Morocco wanaweza kusema kwamba Mark ka mention vitu viwili ujue. Ka mention Mbwana Samatta, Hakim, kocha akawa mention mashabiki.
Mashabiki.
Maana yake wachezaji wao na walimu wao wanajua Tanzania tuna strength zetu hizo tu. Kwenye pitch tunaye captain Popa ambaye muda wote kwa quality yake na experience yake anaweza kuadhibu. Kwa hiyo Popa tutamtumia sasa kuwafanya kina Simon Msuva, kina
Charles M'Mombwa.
Charles M'Mombwa, kina nani wengine hao wote hao, kina midfield, kina Faisal hao, kina Mudathir, kina Kibu, wote hao sasa kunufaika na uwepo wa Samatta kwenye pitch, kwa sababu tayari wenzetu washaonyesha concentration yao itakuwa pale. Kwa hiyo ni wakati sasa kina Msuva ku step up na kuonyesha kwamba Hakimi, nchi hii sio Samatta peke yake, yuko Simon pia hapa. Unaelewa? Yupo pia Faisal hapa, yuko pia Mudathiri hapa, yuko Bajana hapa.
Kwa Mzinze
Yaani lazima uonyeshe hiyo message, watume hiyo message kwa wachezaji wa Morocco. Lakini kwa sisi za mashabiki, kama wale jamaa wanajua mkuja kwenye taifa la mpira, na mimi sikutegemea, yani kama amemention ile statement, maana yake wanajua tuna nguvu ya kwenda kufanya jambo. Na wa Morocco kwa sababu wameshazoea kucheza nyuma ya mashabiki wengi, wanajua pia impact ya shabiki. Yaani wasingeweza kumention shabiki kama wao hawajawahi kucheza wakajua nguvu ya shabiki kwenye football. Kwa hiyo niwaambie Watanzania ambao watabakia, tusipoteze hii nafasi. Unajua shida ni kwamba inaonekana tunapambania kwenda World Cup. Yaani inaonekana kama hii njozi ni ya kujidanganya. Yaani ingekuwa tunacheza tu mechi moja watu wangeamini. Shida ni kwamba bwana nyinyi mnakwenda kupambania kufuzu kombe la dunia. Yaani watu wana kombe la dunia huo sio mchongo wetu. Lakini kwenye football kila hatua unayopiga ndio inaanza kupeleka kwenye uhalisia. Kitendo sisi kuchukua pointi 3 away dhidi ya Niger, tukapambana Dar es Salaam tukachukua pointi 3 dhidi ya Morocco ambaye ndiyo giant wa lile kundi. Sisi tayari tuna uwezo wa kuanza kuota World Cup kabisa. Yaani kama tutafika hatua tukachukua zile 3 za away za Niger, tukapambana Dar es Salaam hapa tukamfunga Morocco pointi 6, maana yake tunawasha taa nyekundu, anakuja Zambia, sio anakuja ile Congo Brazzaville, tunawawashia taa nyekundu kwamba bana sisi pointi za nyumbani tabeba zote na tayari tuna away tushachukua moja. Yaani tayari tushatengeneza mpango mkakati wa kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Tanzania wote ambao wanaifuatilia timu yetu, mchezo wa kesho sio mchezo wa Samatta.
baadaye usiku.
Baadaye mchezo wa baadaye, kiza kinachanganya hichi.
Mchezo wa baadaye usiku.
Mchezo wa baadaye sio mchezo wa Samatta, Aishi, sijui Msuva peke yake. Ni mchezo wetu wote. Hao wenzetu wana kazi kwenye pitch, sisi tuwe na mchango majukwaa. Na tunaobakia majumbani pia tuwe na nafasi ya kuiombea dua timu yetu. Unajua yani lazima hii ndoto tuitekeleze na itimie, na inawezekana inshallah. Mimi niwatie moyo tu wachezaji wetu waende wakapambane. Yes, wana kina tena wamekuja na Mrabati, umeona Mrabati amekuja na ndio wazuri hawa kuchukuliwa maarufu, hawana kutupeleka mjini hao. Yaani Bajana vile ambavyo tunamsifia ni compact Ndio mtu kama akimpata amtumie yule kumfanya kama ngazi.
Fike kweli.
Yani yule unamfanya kama ngazi yule Mrabati. Dickson Job nishaongea naye. Anambia nishamwambia baba, unapocheza na mtu kama Ziyech, ndio tuta lako hilo.
Mshamalizana.
Hiyo ni tuta lako. Mtumie, yani wewe mtumie kupanda. Akija wewe muonyeshe unatoka Morogoro baba. Yeye ataenda kusimulia wenzake, bwana Tanzania nicheza qualifier World Cup. Kuna kigingi nilikutana nacho hicho. Kia nikizungusha yupo.
Lakini anaenda juu.
Kwa hiyo naamini tuna nafasi ya kufanya vizuri na wanaweza kupambana, wanaweza kabisa. Yaani mpira wa Tanzania kutoka sasa hivi, mpira wetu upofikia sio level ya kwanza kuogopa na ogopa, tushavuka huko. Tupo kwenye level ya kucheza na yote anayekuja, tutacheza naye, akitufunga ni mpira, lakini tunapiga naye. Ah, nani hao?
Hawa Gambia hawa.
Gambia jana wameloa, wamepigwa mbili.
Hawa ndo walitoa kule kwenye nani Friend of GSM na waandishi wa habari hawa.
Game yao. Game yao niliangalia na Ivory Coast walipelekewa moto. Unajua mechi jana ikuonyeshwa, ilikuwa iko live kwa Mkapa pale.
Ndio kuhimili.
Hao wamekuja wakawa wenyeji wao. Ivory Coast wakawaambia sisi kujaga hapa. Pelekewa moto, pigwa mbili safi.
Okay.
Ah, Ivory Coast watu wazuri. Ivory Coast. Ah. Ona wanaondoka kimya kimya hapa.
Ana mbwembwe.
Unajua hawa sababu si Aya, sasa hasira zao ongezeka uwanjani.
Alishuka kocha hapa aongee na mtu. Kocha anamsalimia hi.
Na uzuri mechi Tanzania hatuna siri, tunataka vifua.
Tutasema
Tunajua japokuwa mnashuka na mabegi makubwa mmepigwa mbili. Yaani kukunja sura haipunguzi chochote.
haisaidii.
Ukweli ni kwamba amechukua mbili. Hello.
Ana makasiriko.
Amakasiriko. Angehamishia kwa Ivory Coast. Bana, cheni wai bana.
Bwana, uwe na safari njema sana semaji.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Airport Dar es Salaam, Young Africans kuelekea Algeria dhidi ya CR Belouizdad, ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumekuletea update zote kutoka hapa airport. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, nyuma ya kamera ni Amari Masimba, amenifanya mimi na wengine wote umeweza kuwaona kiuzuri zaidi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa upande wa YouTube, lakini pia Mwananchi Official kwa upande wa Instagram. Lakini ukitaka story nyingi za michezo na burudani kutufuatilia kupitia mwanasport_tz.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.